Jinsi ya kutumia malaika katika kila hatua ya maisha yako, kila kitengo ama kila hatua ya maisha yako, kuna malaika amewekwa akusaidie kwa huo wakati, akusaidie, akuvushe, akufanikishe njia yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waibrania mstari wa chapter 1 verse 14 inasema, je, hao sio roho wahudumu wanaohudumia wote watakaorithi wokovu? Sisi ndio warithi pamoja na Kristo. Ndio maana Biblia inasema yule roho anashuhudia pamoja na roho yetu ya kwamba sisi tu wana wa Mungu, na kama sisi tu wana wa Mungu, basi sisi ni warithi, warithi pamoja na Kristo. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Na malaika wa Mungu ni wahudumu wanaohudumia wote watakaorithi wokovu, ambao ndio sisi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 91, Zaburi 91 mstari wa 11, Mungu anasema nitakuagizia malaika zangu, nitakuagizia malaika zangu wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuinua usijikwae. So kuna malaika amejipanga, kuna malaika wametumwa na Mungu, malaika wametumwa na Mungu wakuvushe, wakulinde katika kama ni dhiki unapitia, kuna malaika, lakini wewe haujui kutumia malaika. Na malaika ni wajoli wetu, ni watumishi wetu. Ni wewe sasa unafaa kuvaa mamlaka sasa. Unaombaje sasa kutumia malaika? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, na mtuma malaika anivushe kwenye dhiki hii, na mtuma malaika apige uchawi uliowekwa mbele yangu, na mtuma malaika avunje kafara zilizotolewa juu yangu ya kunishika kwenye magonjwa, na mtuma malaika. Unamtuma malaika, unaanza kuwatuma. Kama ni madhabahu unataka kuvunja, unasema namtuma malaika aponde ponde zile madhabahu za kichawi, na mtuma malaika ateketeze kafara zote za kiganga, na mtuma malaika anivushe kwenye shida, anivushe kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa, utaagiza malaika zako wanilinde katika njia zangu zote, na watuma malaika uliotumwa, na watuma malaika Baba uliowatuma juu yangu, ili wavue wanivushe kwenye shida hii, wanivushe kwenye magonjwa haya, wanivushe. Unaanza kuvaa mamlaka na unawatuma. Unaanza kutuma malaika, unaanza kuwatuma kwa moto. Unasema malaika wa moto ateketeze adui zangu kwa damu ya mwana-kondoo. Unaanza kuwatuma malaika, na Biblia inasema malaika wa Mungu hufanya matuo kuwalinda wale wanaomwabudu Bwana. Malaika wa Mungu ametumwa kukulinda wewe, ni wahudumu wetu wale. Unavaa mamlaka, unawatuma sasa, unaanza kuwatuma sasa. Hii shida nilionayo, na mtuma malaika aliyeletwa ili anivushe kwa damu ya mwana-kondoo. Na mtuma malaika afanikishe njia yangu ya ndoa, afanikishe njia yangu ya biashara, afanikishe maisha yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Unaanza kuwatuma malaika, ni wewe sasa unaongea. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amekupa wewe. Ni wewe sasa, wewe ndio mtawala, wewe ndio mrithi wa wokovu pamoja na Kristo. Ni hayo tu kwa sasa. Mungu awabariki.